Serikali imehimiza ushirikiano kati ya bodi na watendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC ili kuhakikisha utekelezaji wa sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa vitendo na kuleta manufaa kwa wananchi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Bi Jenista Mhagama ametoa rai hiyo mwishoni mwa wiki wakati wa uzinduzi wa bodi mpya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, na kufafanua kuwa moja ya wajibu wa bodi hiyo ni kuishauri na kuelekeza utendaji wa majukumu ya sekretarieti ya baraza ili liweze kuchochea uwezeshaji unaotekelezwa na taasisi za umma na zile za binafsi.
Kwa mfano, sasa hivi nchi yetu tunaingia katika uchumi wa viwanda, na tukiingia katika uchumi wa viwanda ina maana tutakuwa na wawekezaji wengi watakaokuja kutoka nje ya nchi, lakini sisi tunafikiri kwamba huko tunakokwenda tuangalie ni namna gani Watanzania na wao wanaweza kupata nafasi ya kushiriki katika uwekezaji huo mkubwa ambao tunauona kwamba sasa unakuja, na hasa kwenye uchumi wa viwanda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya NEEC Dr. John Jingu aliahidi utekelezaji wa vitendo wa maagizo ya serikali ili kuhakikisha wananchi wanapiga hatua za kiuchumi na nchi kufikia uchumi wa kati kama sera ya nchi inavyoeleza. Maelezo yaliyoungwa mkono na katibu mtendaji wa baraza hilo Beng Issa.
Nachoweza kukuahidi Mheshimiwa Waziri ni kwamba tutatumia hizi nyenzo katika kutekeleza wajibu wetu kwa nguvu na uwezo wetu wote, kwa maarifa yetu yote, kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu.
Katika vitu ambavyo pia tunaviangalia katika kipindi cha mbele ni pamoja na kufanya mapitio ya sera ili yaweze kuendana na hali ya sasa hivi, kwa sababu sera imekuwa ni ya muda mrefu. Lakini vile vile kitu kingine ambacho ni cha msingi ni utekelezaji wa programu ya local content ambao baraza linaongoza na linaratibu masuala ya local content hapa nchini kwa sekta zote za kiuchumi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.